Ni masharti gani ambayo mtu unatakiwa kuyajua, au ni sifa zipi za haraka ambazo unatakiwa uwe nazo ili kuweza kuomba Green Card Lottery? Sasa hizi sifa zimegawanyika katika makundi makubwa matatu. Kundi la kwanza ni utaifa wako. Sizungumzii uraia, nazungumzia utaifa. Utaifa na uraia ni vitu viwili tofauti. Nationality and citizenship ni vitu viwili tofauti. Utaifa wako unatokana na nchi uliozaliwa. Kwa hiyo sharti la kwanza, haijalishi wewe ni Mtanzania, baba yako na mama yako ni Watanzania, lakini kama ulizaliwa Burundi, eligibility ya kushiriki Green Card Lottery, country of eligibility ni nchi ambayo umezaliwa. Hawajalishi unazaliwa nchi gani. Kama wewe ni Mtanzania, ulizaliwa Nigeria, hutoweza kushiriki kwa sababu country of birth ni Nigeria. Wewe unaweza ukawa umezaliwa Kenya, lakini umeshakuwa raia wa Canada. Japokuwa Canada hairuhusiwi kushiriki Green Card Lottery, wewe kwa sababu country of birth yako iko eligible, ambapo country of birth ni Kenya, utaruhusiwa kushiriki. Kwa kitu cha kwanza ni country of birth. Kwa hiyo utakutana na swali la tano na la sita pale. Swali la kuuliza kwamba umezaliwa nchi gani? Unasema nimezaliwa kama ni Tanzania, kama ni Kenya, kama ni nchi unayojua pale. Swali linalofuata linakuuliza kwamba are you claiming eligibility based on the country of birth? Kikawaida jibu lako ni yes, unless otherwise ni wewe kwamba mfano umezaliwa Nigeria, nchi ambayo is not eligible, lakini mme wako au mke wako ni raia wa Tanzania au ni raia wa Kenya, ni raia wa nchi nyingine ambayo ni eligible country, basi anaruhusiwa kuomba. Kwa anasema country of birth in Nigeria, I'm claiming eligibility not on basis of my country of birth, naomba kushiriki kupitia country of birth ya my spouse. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni utaifa wako. Kwa wanaangalia nchi uliozaliwa. Lakini kama kwa hujakidhi kigezo cha nchi uliozaliwa, wanaangalia kigezo kingine. Je, spouse wako ni raia wa nchi gani? Anatoka katika nchi ambayo inaruhusiwa kushiriki. Hicho ni kitu ambacho unatakiwa ukifahamu. Ukitoka hapo, kuna vitu vingi nitavitaja haraka haraka, lakini nitavizungumzia kiundani katika video inayofuata. Kitu cha kwanza ni swala zima la elimu, na swala la pili ni swala la work experience. Ukishajua kwamba wewe tayari nchi yako inaruhusiwa, nchi uliozaliwa inaruhusiwa, hiyo ni moja. Je, una meet vigezo vya elimu? Kama umemeet vigezo vya elimu, je, una meet vigezo vya work experience ili kuweza kushiriki, na ukishinda uweze kupata visa? Kwa sababu sawa, unaweza kushiriki kama una vile vigezo, utashinda, lakini hutoweza kupata visa.